Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Absalom Martin. Wabunge wa viti maalum wakiongozwa na Mheshimiwa Esther Bulaya wamefika katika msiba wa mama mzazi wa mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Halima Mdee, mamake aliyefariki Julai 30 katika hospitali ya Benjamin Mkapa alipokuwa akipatiwa matibabu. Na ikumbukwe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliwahi kumtembelea hospitalini hapo alipokuwa akipatiwa matibabu.
Alizidiwa jana, maana ameanza kulazwa tarehe 8 katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Hivyo hivyo anazidiwa kidogo kidogo. Jana akazidiwa akapelekwa ICU, tulikuwa naye, tumelala huko, tumeamkia huko. Basi Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Yeah.
Sawa.
Na msiba umetokea saa ngapi labda?
Mama amefariki kuanzia saa 4 asubuhi. Yeah.
Na nini unakumbuka alichoachia, kauli yake ya mwisho ukizungumza naye ilikuwa lini?
Kwa kweli wiki iliyopita usiku atuambia, wanangu naona siponi, maana tuko tunalala naye na wifi zetu na mimi na Halima. Akatuambia pendaneni, msigombane, endeleeni kuishi kwa upendo, dumisheni urafiki wenu, mmekuwa hivyo. Kwa hiyo pendaneni, lakini mcheni Mungu na fanyeni kazi kwa bidii.
Okay.
Lakini kikubwa ameshukuru kwamba mmeniuguza na Mungu atawabariki wanangu. Mama kwanza amekuwa ni mtu wa kupambana na sisi kwenye changamoto zetu zote za kisiasa.
Pamoja na Halima.
Amekuwa na sisi sana tu, sana sana. Amekuwa anapambana na sisi, amekuwa akitutia moyo kwenye siasa. Ni mama ambaye anafuatilia. Mimi nikiwa Bunda atanifuatilia, unaendeleaje huko hivyo. Hata kabla ya kulazwa mimi nilikuwa Bunda, umefika salama, mwanangu naumwa, nikamwambia mama nitarudi. Basi nimerudi hapa tarehe 7, tarehe 8 tukampeleka hospitali. Kwa hiyo nilikatisha ziara Bunda nikawahi kurudi.
Nini unakumbuka kwenye harakati za kisiasa, kwa wakati gani mgumu ambao alikufariji?
Au aliumia.
Kwa kweli kipindi ambacho mama ametufariji, kwanza kipindi kile cha kesi zetu, alikuwa anakuwa na sisi mahakamani. Hata kipindi ambacho tulifukuzwa bungeni mwaka mzima, mama amekuwa akiwa bega na bega na sisi. Mimi nakumbuka alikuwa na sometimes unakaa na kurushia hela kwenye simu. Najua nyinyi hamna mishahara. Ni mama, yani sio kwamba hatuna, lakini yeye anaona hivyo wanangu hawapo kazini. Kwa hiyo unakuta saa nyingine anakurushia pesa. Yeah.
Okay.
Ni mama mwenye upendo kwa kweli, ni si alikuwa kama rafiki yetu. Saratani ya shingo ya kizazi. Ugonjwa wa saratani. Yeah.
Kwanza kama unavyojua Halima Mdee ni kiongozi wetu. Kwa hiyo mama yake ni mama yetu na sisi wabunge 19 huyu alikuwa ni mama. Kwa hiyo tulikuwa tuna matatizo binafsi ya kuhitaji, wengine mama zetu wako mbali, anapokuwepo maana kwa muda mwingi alikuwa hapa Dodoma. Tulikuwa tunakuja tunapata ushauri wa kimama na unafahamu kabisa kwamba yeye ni mtu mzima ambaye ameona maisha mengi, kwa sababu sisi ni watu wa kawaida pia tunahitaji ushauri na vitu kama hivyo. Lakini si tu hivyo, ameugua kwa muda mrefu na mwenzetu Halima muda mrefu sana alikuwa anajitahidi sana kuhudhuria bungeni, analala hospitali Benjamin, asubuhi anakuja anaoga, anakuja anauliza swali au anachangia, alafu anakimbia, anakuja kumuona mama. Kwa hiyo tumekuwa pia tukimkosa Halima moja kwa moja kwa muda mrefu sana, kwa sababu alikuwa anahakikisha anaulinda au anakuwa karibu na mama yake katika hali ya mapito aliyokuwa anayapitia. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi limetuhuzunisha sana, na leo saa 4 tulipopigiwa simu na Mheshimiwa Bulaya kwamba mama ametwaliwa na Bwana, sisi wote tulijisikia vibaya, na tunao wenzetu ambao wako Dar es Salaam na wanaendelea na vikao kule, na sisi hapa tuko watatu, tuko wanne, tuko Mheshimiwa Kunti, niko mimi Mwakagenda, tuko na Salome Makamba, lakini na Jessica Kishoa. Kwa hiyo tumekuwa kwa karibu sana na ndugu zetu hawa kuhakikisha tunapanga mipango inaenda vizuri na kushirikiana na watu wa Dar es Salaam wanapanga vizuri. Tunafahamu kabisa mzee yuko hapa pia, ijapokuwa kesho ataelekea Moshi kwa maandalizi, kwa sababu marehemu atazikwa kule Moshi.
Sawa sawa. Na tutakuwa hapa kwenye huu msiba kwa takriban siku ngapi?
Watakuwepo kwa kesho tarehe 1 wataondoka kuelekea Dar es Salaam, na kule Dar es Salaam watakaa kwa sababu tunafahamu mama alikuwa ni mzazi mwenye watoto wengi, ana wakwe, ana wajukuu wengine wako masomoni na wapi. Basi watakaa pale wakiwasubiria kokote waliko nchini ili waweze kuungana kwa pamoja kuelekea Moshi. Kwanza hapa mchana alikuwepo katibu mkuu wa bunge Nenelwa Mwihambi Makendo, kiongozi wetu wa Muhimili, na logistics hizi kumfikia rais lazima uongozi wa juu, Mheshimiwa Tulia Ackson anajifahamu hili swala, wao ndo wanaelewa namna gani itakuwa, lakini kimsingi wamefanya kazi kubwa sana ya kufika kuwafariji ndugu zetu, na wamekuwa nasi toka mchana na ofisi ya bunge imeshinda hapa wakiendelea kutuhudumia. Kwa sisi tunaamini Tanzania imehuzunika kwa pamoja, na tunafahamu Mheshimiwa Rais ana zile 4R zake kwa kweli zinaishi na anafanya vitu kivitendo, na sisi tunampongeza kwa hilo.